Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Sylvester Mwakitalu amesema ameamua kufuta kesi ya viongozi hawa wa UAMSHO na Mihadhara ya Kiislamu huko Zanzibar kutokana na mahakama kutokuwa na uwezo wa kuisikiliza. Mbali na kesi za viongozi hao wa UAMSHO, DPP Mwakitalu amesema zipo kesi nyingine ambazo ofisi yake inaendelea kuzipitia ili zifutwe kulingana na mazingira ya ushahidi wake. Amesema hayo katika mahojiano mahsusi na mwandishi wetu Upendo Michael kuhusu kesi ya viongozi wa UAMSHO ambao baadhi yao wameachiwa huru na kurejea Zanzibar.
Inaendelea. Yote yaliyofanyika, mashtaka dhidi yao yalikuwa yameshafunguliwa mahakamani. Lakini wakati kesi inaendelea, mahakama ikatoa maamuzi kwamba makosa yote yaliyofanyika Zanzibar, mahakama ya Tanzania haina mamlaka. Kwa hiyo ikayaondoa kwenye hati ya mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka hakuridhika na maamuzi hayo, alikwenda mahakama ya rufaa, lakini mahakama ya rufaa pia imetoa maamuzi kwamba haikuwa sahihi kukata rufaa kwa maamuzi hayo madogo. Kwa hiyo ikatupa ile rufaa. Kwa baada ya kuassess na kuangalia ushahidi uliopo na makosa yale machache yaliyobaki, nimefikia maamuzi ya kufuta mashtaka dhidi yao. Na mamlaka za Zanzibar zikiona inafaa, basi watashtakiwa kwa makosa yale Zanzibar.
Na kipindi ambacho uliwaza kufuta mashtaka na tayari wakiwa wameshatoka, kuna masharti yoyote ambao mliwapa kwamba wafanye moja mbili tatu baada ya kuachiwa?
Mimi jukumu langu ni kushtaki, na ninapoona nafikia maamuzi ya kufuta, nimefuta mashtaka. Kwa hiyo ukiondoa mashtaka hakuna masharti.
Kufuatia hiki ambacho umekifanya cha kuachia mashehe, kuna mpango wowote wa kesi ambazo umepanga kuzifuta kama ambavyo umefanya hii sasa?
Ninaendelea na zoezi la kupitia majalada yangu yote. Mahakama za Dar es Salaam, mahakama ya Kisutu hasa ina majalada, ina kesi zaidi ya 600 za jinai. Zipo kesi za muda mrefu, kuna zingine za miaka mitatu minne nyuma. Kwa hiyo napitia majalada yote, hasa yale ya muda mrefu, ili kuona sababu zinazokwamisha kuendelea na usikilizaji wa kesi hizi. Kwa hiyo nikiona kuna sababu za msingi kwa nini kesi haiendelei, pengine upatikanaji wa mashahidi umekuwa changamoto, ushahidi na vielelezo sasa hatuwezi kuvipata tena, na pengine ushahidi tulionao baada ya kupitia tena tunaona hautatosheleza kuthibitisha kosa. Kwa hiyo tutafanya maamuzi. Kwa hiyo zipo ambazo tutazifuta, lakini zipo ambazo tutabadilisha mashtaka. Kwa hiyo tunaendelea na hili zoezi. Ni zoezi endelevu, tutamaliza mahakama zote na tutakwenda na mahakama zingine zote za nchi nzima.
Kwa muda wote huu ambao umekuwa kwenye nafasi hii ya ukurugenzi wa mashtaka, umeona nini ambacho unahisi kwamba kikifanyika kutaondokana na mlundikano wa mahabusu ambao waliopo kwa sasa?
Yako makosa ambayo hayana dhamana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanahitaji kupitia tena upya sheria zetu, kuzirekebisha, lakini makosa mengi yaliyoko kwenye mahakama zetu mengine yana dhamana. Nilifanya ziara kwenye magereza, nimekuta wapo watu kule makosa yao yanadhaminika, lakini wako mahabusu kwa sababu ya kukosa wadhamini au kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tutashirikiana na wadau wangu kuona